Kichwa cha somo la leo kinasema Agano Jipya linatuunganisha na Yerusalemu ya mbinguni. Agano Jipya linatuunganisha na Yerusalemu ya mbinguni. Hiki ni kitabu cha Waebrania tunachosoma kipindi hiki, mlango ule wa 12 kuanzia mstari wa 18 mpaka mwisho wa mlango ambao ni mstari wa 29 mpaka mstari wa 29. Hii ni sehemu ya pili. Hii ni sehemu ya pili. Wiki iliyopita tulisoma sehemu ya kwanza mistari ile 17 ya kwanza. Mistari 17 ya kwanza katika mlango wa 12 ilikuwa inahusu jinsi ya kushinda mapingamizi, makwazo na kutupa mizigo, kuitupa mizigo inayotuzongazonga, inayotuzuia kumkaribia Kristo au kumfuata Kristo. Ilikuwa ni habari hizo. Sehemu nyingine kwa mfano mstari wa 14 ni mstari maarufu sana, tafuteni kuwa na bidii, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu awezaye kuwa kumuona Bwana asipokuwa nao. Ni mstari maarufu sana, muhimu sana. Okay, mistari yote ya Biblia ni muhimu na ni maarufu pia. Lakini ni vitu vinavyo ni somo linalokuwa linatufundisha namna ya kumkaribia Kristo kwa wepesi. Kama unaenda sehemu unataka uwahi, ukienda na mizigo chungu tele, manake unaweza labda hata usifike. Unaweza hata au basi ukifika utachelewa. Kwa hiyo ilikuwa ni somo linalotukumbusha namna ya kuitupa mizigo. Tutupe mizigo, tuondoe mizigo ili kusudi tuwe wepesi wa kuweza kumwendea Kristo. Hivi jiulize, Mkristo mwenye chuki chuki tu na kisirani anamwendeaje Kristo? Kisirani. Unajua kisirani ni nini? Ni ile hali tu mtu ambaye unakuta yani anabadilika kama mvua. Anaweza kama ana hasira akacheka, yani anaweza ukakuta amekasirika bila hata kujua kilichomkasirisha. Hivyo ndio visirani. Hivyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvitupe ili kusudi tumkaribie Kristo. Nimetoa mfano mmoja tu lakini iko mingi. Somo la wiki iliyopita lilitufundisha yote. Leo linaenda mbele. Leo ni somo la kidoctrine. Doctrine ni yale masomo ya kiimani ya ndani zaidi kimsingi, na ni kuombe Mkristo jifunze kuzoeza moyo wako, ufahamu wako, kuweza kujifunza masomo mepesi unaweza kuyatumia katika maisha ya kila siku na masomo hata magumu usioona matumizi yake ya moja kwa moja. Hata hivyo lazima tutaona matumizi ya masomo kama ya leo. Na sio hilo tu. Tujifunze masomo yanayotupongeza pongeza na kutusifia sifia, vile vile na masomo yanayotukemea kemea. By the way, hayo ndio mengi kwenye Biblia. Ndio sababu watu hawataki kusoma Biblia kwa sababu makemeo ni mengi ndani yake. Lakini tukikutana na somo linalotutia moyo wakati mwingine au jingine linalotushutumu kwamba hiki tunachofanya ndivyo sivyo. Kwa mfano kama mtu labda ni mtu wa kisirani, somo likakwambia usiwe na kisirani, usilichukie. Nimetoa mfano. Amina. Haya. Leo tutaona vipengele viwili vikubwa kwenye mistari tuliyokushasomewa kuanzia mstari wa 18 mpaka wa 29 Waebrania 12. Tutaona vipengele viwili. Kipengele cha kwanza kinasema agano la kale lilisimikwa kwa moto na ngurumo za kutisha. Sehemu kama hiyo Mkristo anaweza asione umuhimu sana wa kujifunza, lakini kwa nini imewekwa kwenye Biblia? Kwa vyote vile ina maana. Lakini ina maana kubwa tu. Hoja ya pili au kipengele cha pili tutakachokiona kuanzia mstari wa 22 mpaka 29 ndio sehemu kubwa ya maandiko ya leo, ni agano jipya la Yerusalemu ya mbinguni. Leo hii watu wanapambana na mambo ya Yerusalemu, Yerusalemu, wakisikia Yerusalemu, ule Yerusalemu ni mji wa mashoga ulivyo leo. Lakini leo tutakuwa tunakumbushwa kwamba ile ilikuwa ni picha tu, ni kivuli. Kuna Yerusalemu ya mbinguni ambayo by the way usipokuwa na wokovu huwezi kuielewa maana yake na haitakuwa na faida kwako. Na ndio sababu watu wengi hawezi hata kusikia hizo habari. Soma katika kitabu cha Galatia mlango wa 4 anasema tunaitazamia Yerusalemu ya mbinguni. Uzao wa wazaliwa wa kwanza mbinguni. Wazaliwa wa kwanza, wale watu wa kwanza kuweza kukanyaga kwenye mbingu za Mungu.
Ndio hao akina Henoko hao, akina Ibrahimu na watu wote ambao watakuwa wamemwamini Bwana tangia mwanzo mpaka unyakuo. Hao wote watakuwa kwenye kundi, tunajikuta ni kundi la wazaliwa wa kwanza wa Yerusalemu wa mbinguni, mji mtakatifu wa Mungu. Leo hii wanakuambia tunaenda kwenye mji mtakatifu, mji wa kishoga. Huu ulioko hapo Mashariki ya Kati. Kwenye nchi inaitwa Yerusalemu, amini inaitwa Israeli. Naelewa hiyo. Kwa hiyo utaona habari za Yerusalemu ya mbinguni, mji wa wazaliwa wa kwanza ambao mwenye kuubuni ni Mungu mwenyewe. Ule mji wa Yerusalemu wa leo haukubuniwa na Mungu. Ule mji tu alifika pale Daudi kwenye taswira ya Kristo, ulikuwepo, akaujenga, akautengeneza. Mungu akasema kwa sababu huyu ameniamini, kwa sababu huyu ndio mfalme ambaye ni taswira ya mfalme Kristo, basi huu ndo mji wangu wa kukutana na wanadamu pindi wawapo duniani. Ndio likajengwa hekalu. Baadaye Yesu Kristo alipokuja akalivunja, akaweka kanisa likaenea dunia nzima. Yesu akasema hutahitaji kwenda Yerusalemu, Yohana 4. Wala kwenye mlima ule kwenda kumwabudu Mungu, bali wamwabuduo Mungu humwabudu katika roho na kweli. Unamwabudu Mungu pale pale ulipo. Ni vizuri kukutana katika nyumba ya ibada kama hii, lakini hilo ni kusanyiko tu. Leo hii kuna mikutano inafanyika online. Unakuta mtu mmoja yuko New York, mwingine yuko Tokyo, mwingine yuko Moscow, mwingine yuko Sydney, mwingine yuko Johannesburg, mwingine yuko Montevideo, mwingine yuko popote pale. Alafu wanakutana wanafanya mkutano, wanakuambia tulikuwa mkutanoni, kumbe hawajawahi hata kuonana. Ndivyo ni ndio taswira ya Ukristo wetu. Hatuhitaji kukutanika ndani ya Yerusalemu ya kishoga ile ili kusudi tuweze kumwabudu Mungu, kuabudu Kristo. Basi ndio hoja ya leo ambayo tunaiona kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12 sehemu ya pili na ya mwisho. Hebu tuende sasa katika vile vipengele. Kipengele cha kwanza ndicho cha Agano la Kale lilivyosimikwa. Ile Agano la Kale tulipokuwa tunasoma kitabu cha Kutoka miaka kadhaa iliyopita, tuliona, kama mimi nakumbuka vizuri, nakumbuka vizuri lakini labda naona kumbuka. Tuliona jinsi lilivyosimikwa, wana wa Israeli walivyokuwa watumwa, kuzaliwa kwa Musa mlango wa kwanza wa kitabu cha Kutoka, mlango wa kwanza na wa pili pale Musa alivyotumwa na Mungu mlango wa pili wa nne akaenda akaanza kupeleka ujumbe kwa Farao mlango wa 5 6 mpaka wa 12 wakawa Farao kama amekataa kuachia, akawaachia kwa pigo kubwa, wakapita katika bahari ya Sham, wakabatizwa kwa Mungu katika ile bahari Biblia inasema. Baadaye walipokuwa wamefika kwenye mlima Sinai, mlima Horebu, ndipo Mungu akasema sasa tunaenda kufanya agano. Kwamba ninyi ni watu wangu, mmeshatoka katikati ya mataifa, katikati ya Misri. Sasa ni mimi ni Mungu wenu na ninyi ni watu wangu, na sharti litakavyokuwa ni kwamba ninawapa amri zangu, nawapa maagano yangu. Mkiyashika mimi nitakuwa Mungu wenu, nitakuwa nitawalinda, nitawatunza. Mkiyakataa na mimi nitawakataa. Ndicho alichowaambia. Na hiyo iko kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 19. Hilo ikawa ni agano. Basi leo anarejelea hali kama hiyo. Anatukumbusha jinsi lile agano lilikuwa na utisho mkubwa, moto ukawa unawaka mlimani, Musa naye akatetemeka, watu wakasema basi bwana tunaomba usituambie tena habari chochote, wewe nenda kaseme naye, mkishakubaliana chochote utakachokuwa umetoka nacho tutaenda nacho, kwa sababu ya hofu. Agano la kale lilikuwa pia na hofu. Wewe mwambie agano la Yesu Kristo ni la imani. Na penye imani na penye upendo hofu sio kubwa, ni ndogo sana. Mungu wetu tunatakiwa tuwe na hofu na Mungu ndio, lakini iwe ni hofu ya upendo. Ni kama mtoto mzuri anaweza kawa na hofu na mzazi wake, lakini pia na upendo. Ni hofu yenye upendo ndani yake. Hebu tusome basi ile mistari. Mstari wa kwanza anasema Maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa uliowaka moto wala wingu jeusi na giza na tufani. Alikuwa anawaambia wana, anatuambia sisi na mimi na wewe watu wa agano jipya. Hapa alikuwa anaongea katika na Waebrania. Waebrania ni uzao wa Ibrahimu. Kwa jinsi ya damu, lakini sisi ni Waebrania uzao wa Ibrahimu kwa jinsi ya rohoni. Kwa lugha nyingine sisi ndo anatuambia zaidi kuliko wale, kwa sababu mambo ya Mungu ni ya rohoni zaidi kuliko ya mwilini. Ndio sio? Anaongea na mimi na wewe, anasema sisi hatukukutana na Mungu katika ule mlima wenye utisho, wenye giza na tufani, wenye pepo zinazongoa miti na mawe na nini. Mungu ndivyo alivyoonekana juu ya mlima Horeb, mlima Sinai, alipokutana na wana wa Israeli. Tutakuwa tunarejelea pale baadaye kidogo. Labda turejelee pale. Twende katika embaki pale, mimi nitakufungulia kitabu cha Kutoka mlango ule wa 19 mstari wa 10 mpaka labda tufike mstari wa 10 mpaka wa 10 na labda twende kidogo. 10 tuanzie 9. Anasema Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito. Ili watu hawa wasikae nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana, hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao, wawe tayari katika siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai machoni pa watu hawa wote, nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote, ukisema jihadharini msipande mlima huu. Ndipo anaposema hamkufikiria mlima wa kuguswa. Ndio huwa anasema ninyi agano lenu jipya la Yesu Kristo, sio agano kama hili la hawa watu tunayosikia la agano jipya. Ukumbuke kitabu cha Waebrania, miongoni mwa vitu kinavyotufundisha sana sana kabisa ni kutukumbusha kwamba agano la kale lilikuwa tu ni kivuli, lilikuwa ni msingi tu, lakini jengo lenyewe kamili ni agano jipya. Ndio hasa sehemu kubwa ya agano ya kitabu cha Waebrania tunasoma. Kwa hiyo bado yuko kwenye hoja ile. Analinganisha agano la kale lililokuwa ni msingi tu, lilikuwa ni kivuli tu, ambalo lilikuwa linatuleta kwa Kristo katika agano jipya. Kwa hiyo anaongelea mlima ule ule, analinganisha mlima wa agano la kale, anamwambia ninyi hamkweni. Yesu anasema katika agano jipya, katika nishasema hizo habari niseme tena. Yohana 4 anasema hamta kuwa mnaenda Yerusalemu wala juu ya mlima ule kwenda kuabudu. Wala hamtahitaji kwenda kukutana na Mungu juu mlimani kule. Leo hii kuna Wakristo wanakuambia unakuta siku tatu wetu wako mlimani wanaenda kukutana na Mungu. Kwa agano lipi? Kwa agano lipi? Kwa maelekezo yapi ya Mungu? Yesu anasema hamtahitaji kwenda mlimani. Wewe waambie watu wana tabia ya kutafuta kile kitu ambacho Mungu amekikataa wakakifanya, wakimwambia Mungu kwamba ndivyo alivyo, ndivyo anavyomwabudu. Kwa mfano kuna dini kama hizi kubwa nakwambia msimite mtu baba duniani, kwa maana baba yenu ni mmoja na mwalimu wenu ni mmoja naye ni Kristo. Wao wanasema tuna baba mtakatifu. Yaani wanaenda tu wanampinga pale pale. Sehemu nyingine anasema askofu ni mume wa mke mmoja, wanakuambia askofu asioe. Yaani wanaenda wanaweka kinyume kabisa na alichosema Mungu. Biblia ikisema mnaposali msirudie rudie, wanasema tutarudia mara 10 tuone utatufanya nini. Ah, ndio sio? Kwani Mungu anasema mtakaposali mrudie rudie? Anasema mtaposali msio mnarudia rudia. Lakini wao wanakuambia tunarudia na kurudia na kurudia. Mungu anawaambia habari za vyakula. Wanakuambia sisi tutashika hivyo hivyo. Maneno kama hayo. Ni upinga, ni kumpinga Mungu. Leo hii Wakristo Mungu Yesu anasema hamtakuwa mnaenda milimani kwenda kuabudu. Wao wanasema tutaenda milimani tukaabudu. Ndio walikuweko, niliwahi kuwaona kina TB Joshua wako mlimani wanaombea corona. Nadhani walikuwa wanaombea wachukue ikawachukua. Walikufa kipindi hicho hicho.
Wakati mwingine usimchezee Mungu moja kwa moja. Anaweza kukulipa pale pale. Wewe tujifunze kuyasoma maandiko na kuyatii. Okay, kukosea kupo. Lakini tukosee kwa kutokujua. Lakini sio Mungu anaenda anazuia kitu waziwazi, wewe unaenda unakifanya. Yesu anasema jihadharini na watu wanaokuja kwenu wamevaa mavazi marefu katika jina na kusali sala ndefu, ndio hizo za kurudia. Wao wanakuambia wahubiri wetu lazima wavae mavazi marefu. Lakini Mungu kazuia. Na iko kwenye Biblia zao wameziweka makwapani wanatembea nazo. Nani anaelewa maneno? Kwa hiyo tulikuwa tunafanya tu rejea kidogo ya mambo ya Agano la Kale. Nilikuwa nasoma ile mstari, nasema mstari ule wa niko kwenye Kutoka 19 alipoweka lile agano. Analo hizi habari za mlima tunazoona kwenye Ibrania 12 ziko tunaziona alikuwa anazirejelea kutokea kwenye Kutoka 19. Mstari wa 12 anasema nawe utawawekea mipaka watu hawa pande zote ukisema jihadharini msipande mlima huu wala msiguse. Tusome kwenye Ibrania 18 pale anasema maana Ibrania 12 mstari wa 18 anasema maana hamkufikiria mlima uwezao kuguswa uliowaka moto wala wingu jeusi na giza na tufani. Huo mlima hivyo vitu baadaye vinaonekana. Mlimani Mungu anatokea katika giza, katika moshi mkubwa na vitu vingi vingine. Anasema agano lenu halikuanza hivyo, mmeanza na agano jepesi la upendo, la imani ambalo hata kama hujatoka ukaenda popote pale labda kutafuta Mungu huhitaji kumtafuta. Sehemu nyingine anasema katika kitabu cha Warumi mlango wa 10 mistari ya katikati hapo. Anasema wala msiseme kwamba ni nani atakayepanda juu kumleta Kristo kwetu? Ni nani atakayeshuka kuzimu kumleta Kristo kwetu? Bali yuko mioyoni mwenu na midomoni mwenu. Ukimkiri kwa kinywa, mbele anasema ukimkiri kwa kinywa hapo hapo unaokoka. Nikwambie leo hii watu wengi hawajaokoka kwa sababu ipi? Kushindwa kutumia kinywa. Je, ingekuwa kuna haja ya kupanda juu mbinguni kwenda kumtafuta huko? Au useme kwamba lazima uende ukahiji Yerusalemu ndio umpate, ukasema sina nauli, sina pesa ya kwenda huko. Ingeweza kueleweka kwamba huna uwezo na mimi sina uwezo labda kwenda Yerusalemu. Lakini Mungu anasema hakuna kwenda Yerusalemu, Kristo yuko midomoni mwenu, yuko mioyoni mwenu. Yuko kwenye Biblia zenu, mnazo hata 5 6 kwa wakati mmoja. Nyingine mbili ziko kwenye simu, nyingine iko mezani, nyingine kila sehemu. Kabati. Yuko anatuonyesha wepesi wa agano letu na mavuno yake yalivyo makubwa. Yaani agano jipya unaweza kulinganisha na biashara ambayo ina faida kubwa. Unaweka kidogo unavuna zaidi. Agano la kale ulikuwa unafanya bidii kubwa sana. Of course, msingi wake ni moja, ilikuwa ni kumwamini Mungu, unaokolewa. Hakuna tofauti. Lakini kuyaishi maisha ya agano la kale yalikuwa magumu. Lazima angalau utafute si wanyama, ukaende ukatoe kafara na nini, kafara za amani, kafara sijui za kutikiswa na nini, vitu vingi vingi. Leo hii hakuna kinachotakiwa zaidi ya hivyo. Chukua Biblia yako isome, iamini, itendee kazi, Mungu amekupokea na majibu yake ni makubwa kuliko huyu aliyekuwa anafanya makafara. Ndicho anachotuambia leo. Hem tuende kidogo mbele, mstari ule wa 19 anasema na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine. Baada anaongea ule mlima wa Horebu, mlima wa Sinai, ambao wakati agano la kwanza la kale linasimikwa ilikuwa anasema ulikuwa ni mlima wenye kulikuwa kuna baragumu, kelele na hali fulani na vitisho. Baadaye mlango huu wa leo unapoishia mwisho mstari wa 29 atatukumbusha kwamba Mungu wetu ni yule yule, hajabadilika. Bado ni moto unaokula, ni moto ulao. Lakini moto wa Mungu unakula wale walioamua kuliwa naye. Mungu ni yule yule. Tusije tukaeleweka tofauti kwamba Mungu wa sasa ni Mungu tu, ni kama simba asiye na meno. Yesu ni yule yule, ni simba wa Yuda. Simba anatisha vile vile. Lakini katika imani, katika Kweli yake anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini haimzui kwamba ni Mungu mwenye nguvu, mwenye utisho. Vile vile. Ndivyo. Kwa hiyo anaendelea kutukumbusha kwamba agano la kale hilo lilikuwa limeambatana na vitu fulani vya kutishatisha ambavyo hebu eleweke vizuri, ambavyo watu wangeweza kumwendea Mungu kwa sababu tu ya ile hofu na vile vitisho. Wewe miaka ya nyuma, karne nyingi nyuma, watu waliingia kwenye dini kubwa kubwa hizi. Hizi zinazoitwa dini kubwa. Hizi dini za makanzu makanzu. Watu waliingia makanzu yote, makanzu ya kanisani, makanzu ya misikitini yote. Watu waliingia kwa vitisho. Ulikuwa unawekewa panga, unaambiwa chagua mawili, kuishi au kwa kuingia kwenye hii dini. Unaangalia shingo yako unaihurumia. Unasema naingia kwenye dini. Unajikuta umeingia humo, umepitiliza humo. Wewe mimi agano la Yesu Kristo ni la hiari.
Ndiyo.
Ni ya hiari. Ni la conviction, ni wewe mwenyewe unavyothibitika. Hulazimishwi. Yesu akasema Mathayo 10 anasema nendeni mkapeleke hiyo injili. Mtakapoingia nyumba yote wakawapokeeni, kaeni humo, kuleni vya humo, hubiri injili na mkatoke salama. Kama watawakataa msije hapana, ondokeni tu kimya kimya, cha kufanya tu mkungute tu mavumbi ya miguu hapo nje muondoke zenu. Maanake wawe huru, msiwalazimishe lazimishe. Lakini sivyo dini za leo. Hata leo hizi dini kubwa, wewe kuuliza, unapochukua mtoto ukaanza kumbatiza hajajua anabatizwa kwenye dini gani, anazaliwa na kwambia wewe dini yako ni hii. Tayari alishalazimishwa. Ewe dini yako ni hii, ulishabatizwa na nini na nini. Kuna mtu kwenye hizi dini kama za Katoliki anayebatizwa au hata Waruteri anayebatizwa kwa mapenzi yake anapelekwa. Na wakati mwingine akijifanya anapingana na hizo dini alizopewa kabla hajajua chochote, anaweza hata akatengwa, akalazimika tu kwa kuogopa kutengwa. Wewe ngombe dini, imani inatakiwa itokane na kuamini kwetu.
Amina.
Ndiyo sio? Ukiwa na mtoto mdogo mpeleke kwenye imani, mpeleke na nini, lakini huwezi ukamfanyia vitu vya kiimani, kwa mfano si mbatize, si unampa komunio, si vitu gani, mpaka yeye mwenyewe mkubwa aamue mwenyewe. Akishamwamini Bwana Yesu Kristo akaamini yeye mwenyewe, ndipo sasa anaweza kabatizwa. Hatukuwahi kuona watoto wanabatizwa kwenye Biblia. Hizo ni dini za kulazimishana. Ndivyo ilivyo. Huwezi kupata kinyume cha hapo. Huwezi kupata tofauti na hiyo kweli. Ndivyo ilivyo. Tulikuwa kwenye mstari wa 10 na mstari wa 19, tuwe mstari wa 20. Anasema mstari wa 20 anasema maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa, hata mnyama akiugusa huo mlima anapigwa kwa mawe. Ilikuwa ni agano la vitisho mpaka mnyama alikuwa anauawa. Sasa mnyama kosa lake ni nini? Kwamba umemdharau Mungu? Mungu alichokuwa anataka kufanya nafikiri. Mimi maka hajaeleza sababu. Moja kwa moja haiko wazi, lakini lazima tutumie Biblia kutafakari au kutafsiri mambo. Mimi naamini Mungu alikuwa anataka kuandaa kwamba kuna hili agano ili kusudi litakapokuja agano bora zaidi watu waweze kuona sababu ya kuacha agano la kivuli kwenda kwenye agano la kweli.
Amina.
Kwa nini lianze na vitisho na kelele na baragumu? Mstari wa 21. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Musa mwenyewe alikuwa anakutana na Mungu siku 40 na tena mara mbili. Baada na anafika sehemu fulani anasema nimeshikwa na hofu na tetemeka. Hapo mko mnaingia na agano na Mungu. Wakati mwingine mtu angeweza kulikataa, ungesema Labda ni kweli. Kwa nini linatisha kidogo? Kwa sababu Mungu alikuwa anatuandalia. Baadaye anasema Mungu alikuwa anatuandalia agano lililo bora zaidi. Mstari wa 22 anasema bali sasa anataka kutuambia kwenye agano jipya sasa. Anataka kutuonyesha agano kwenye agano jipya. Ndipo tunapoanza kipengele cha pili kinachosema agano jipya la Yesu la Yerusalemu wa mbinguni ndilo agano letu jipya ni agano la Yerusalemu ya mbinguni. Ni agano la mlima wa mbinguni, sio mlima wa Uarabuni kule walikokuwa. Mungu akisema habari za mlima wake anaongelea mlima mtakatifu wa mbinguni. Yerusalemu ya mbinguni. Agano la mbinguni. Agano la uzima wa milele. Na ndio sababu kwenye agano jipya tunasema hapa duniani mwanadamu yoyote yule, mimi na wewe, uwe rais, uwe waziri mkuu, uwe si katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, uwe rais wa nchi gani, uwe ni wapita njia. Lazima tutafute makazi ya milele. Yes. Lakini hapa tunapokuwa duniani tufanye kazi, tufanye makusudi ya Mungu, tusije tukasema kwamba tumelala tunasubiri unyakuo. Tunafanya kazi, tunafanya, lakini tunajua tuko safarini, tunaenda mahali. Tuna maandalizi yetu tunakoenda ni makubwa kuliko maandalizi yetu tutakapopaacha. Wewe mwambie Mkristo wa kweli hufikiri mambo ya Mungu, hufikiri mambo ya mbinguni muda mwingi kuliko anavyofikiri mambo ya duniani. Kweli kabisa. Huyo ni Mkristo wa kweli. Husoma mambo ya Mungu ya mbinguni kuliko anavyosoma mambo ya duniani. Ambako nako hakuna kosa, tunatakiwa tuyaishi. Watoto someeni muelewe, lakini someeni Biblia zaidi muelewe zaidi. Wewe unaweza kutoka hapo ukasema mtoto huyu alikuwa anapambana ajue chemistry, ajue English, ajue nini. Sawa. Lakini mtoto ajue zaidi Biblia. Kabisa. Kabisa. Hebu tuangalie ile agano la analolisema jipya. Mstari wa 22 anasema hivi. Anasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni. Haongelei Sayuni na Yerusalemu wa duniani, anaongelea Yerusalemu ya mbinguni. Na majeshi ya malaika elfu nyingi. Na majeshi ya malaika elfu nyingi. Ukisoma kwenye vitabu, kwa mfano kitabu cha Ufunuo, labda okay, ukisoma Galatia 4:26 kuna habari za Yerusalemu wa mbinguni. Alipokuwa analinganisha Hajira na Sara. Anapolinganisha Isaka mwana mtoto wa ahadi na Ishmaeli mtoto wa kimwili. Wote ni watoto wa mwili wa Ibrahimu ndio, lakini huyu alipatikana kwa ahadi, huyu alipatikana kwa mapenzi ya mwanadamu. Akiwa na zikiwa nazo ni taswira kwamba hapa duniani, agano la duniani, agano la kale, ambalo nalo lilikuwa hata Ishmaeli alienda mbinguni for sure. Lakini inapokuja swala la jinsi Mungu alivyopanga wokovu wa watu wake, aliupitisha katika huyu wa pili Isaka, mwana wa ahadi, mwana wa imani. Ibrahimu alimpokea kwa jinsi ya imani. Huyu mwingine akampokea kwa jinsi ya kukosa imani. Nani anakumbuka watoto waliopatikana wana Ibrahimu? Sikutaka kuhama kwenda sehemu nyingine, ningewapeleka kwenye Galatia 4, lakini Galatia tulishaisoma tena sio muda mrefu. Mwaka jana mwishoni. Ukisoma kwenye Ufunuo mlango wa 14, labda hapo naweza nikasoma kidogo, napo wasipendi kutoka sana nje ya hapo. 14:1 anasema kisha nikaona natazama huyo mwana-kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni. Ametoka kuongelea mlima wa Sayuni wa mbinguni. Kwenye Ufunuo Yohana alipokuwa amepelekwa mbinguni kuonyeshwa vilivyoko mbinguni, anauona huo mlima Sayuni na mwana-kondoo akiwa huko. Anasema mlima Sayuni na watu 144,000 pamoja naye wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Watu 144,000 tuliwasoma kwenye Ufunuo ni anasema ni wazaliwa wa kwanza. Ni watu ambao watu walipoanza Kili jina la Yesu Kristo, kili jina la Bwana. Walipokufa miili yao ilibaki ardhini ikaharibika kabisa. Roho zao zikapaa mbinguni. Paulo anasema natamani kuondoka na kuishi na Kristo ambaye ni faida sana, lakini kubakia mwilini kwa wafaa ninyi zaidi. Sema katika kitabu cha wa Rumi, amini wa Filipi mlango wa kwanza. Kwa maana kwamba mtu anapotoka duniani anaenda kwa Kristo, anakuwa anasubiri kuunganishwa kwa mwili wake utakapo badilishwa katika kufumba na kufumbua na kuweza kukamilika, basi ndio ufufuo wa pili utakapokuwa umekamilika. Kinachofufuka cha kwanza ni roho. Anasema Agano Jipya linatuandaa kutupeleka kwenye Yerusalemu ya mbinguni, kwenye kusanyiko la wazaliwa wa kwanza waliozaliwa hapa duniani wakawa wazaliwa wa kwanza kwa Mungu. Of course wakifuatana na Kristo. Biblia inasema Kristo ndo mzaliwa wa kwanza. Au nilijua tu nitawacha. Nishawacha. Bali ninyi mmeufikiria, niko nasoma Ibrania 12:20, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu ya mbinguni na majeshi ya malaika nyingi. Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Ufunuo tuliona majeshi makubwa, maserafi, wazeshi na yote ni majeshi ya mbinguni. Yalikuwa hayana idadi. Na malaika waliokuwa malaika Apolioni aliyekuwa anafunguo za kuzimu, malaika Mikaeli, majeshi makubwa ya mbinguni. Anasema mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni. Nikwambie, miongoni mwa wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni watu kama kina Henoko waliomwamini Mungu wakachukuliwa mapema. Kina Nuhu. Kwa hiyo anasema tunapoingia kwenye agano jipya tunaenda tunaungana na hao waliokwisha tutangulia. Na mwana kondoo akiwa ndio mchungaji wao. Sema anasema akiwa hawana machozi tena kwenye Ufunuo mlango wa 7 anasema hawatakuwa na kiu tena, anasema jua halitawapiga tena. Leo hii tunapigwa hapa da tunapigwa jua kikweli kweli na taarifa hiyo. Anasema hivyo havitakuwepo. Kwa sababu mwana kondoo ndio mlinzi wao, ndio mchungaji wao. Hiyo ndio agano jipya. Agano la Kristo. Hiyo ndio agano la Kristo. Anasema na majeshi, mstari wa 23, mkutano mkuu wa kanisa la kwanza walioandikwa mbinguni na Mungu mwamuzi wa watu wote na roho za watu wenye haki waliokamilika. Hapa naongelea miili, anaongelea roho. Roho wao watu waliacha miili duniani. Roho zao zikaondoka, ziko mbinguni, ni miili, ni roho za watu zilizokamilika. Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Ufunuo mlango wa 6, tuliona, labda niende pale kwa wakati mwingine uweze kutamka kila kitu kutoka mdomoni katika Biblia, lazima wakati mwingine usome kama ilivyoandikwa. Lakini usome katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 6 mstari ule wa 6 wa 9 anasema, na alipofungua muhuri ya 5 nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya ushuhuda wao waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, "Ee Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kuto kuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?" Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao wao vile vile kama wao. Si kama mnaelewa vizuri, nishawaonya kabisa, nikasema hili ni somo la doctrine. Ni somo la imani ya ndani kidogo. Kwamba watu wanakuambia, watu wengine wanakuambia ukifa umepotea. Yaani hawaelewi hata wanachokisema. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inasema mtu anapokufa akiwa muamini Bwana Yesu Kristo, mwili unabaki hapa duniani unaoza. Roho inakwenda mbinguni Kwa Kristo ndo hizi tunazoziona bado zinasubiri hukumu ya duniani. Ile hukumu ya mwisho wa dunia. Zikawa zinasema hebu harakisha utupe haki yetu. Tuliteswa, tulihangaika kwa ajili yako. Kristo anasema subiri kidogo, hesabu bado haijatimia. Bado kidogo. Kwa hiyo tunaona hili ndio kundi, anasema ndio wazaliwa waliotanguliwa kufika mbinguni, wazaliwa wa kwanza. Hawa watu wako hai hawa, ni roho zao, mda wote anaongelea habari za roho. Alafu baadaye unasema parapanda itakapolia, Kristo atakaposhuka, ile miili sasa itaunganishwa na roho zile na itavalishwa miili mipya. Ile miili Biblia inasema kufumba na kufumbua itabadilishwa, itakuwa miili ya utukufu isiyokufa tena. Na ambayo haizuiliwi na muda, haizuiliwi na vitu. Hapana. Roho, mwili wa mbinguni una uwezo wa kupita ndani ya huu ukuta ukaenda nje. Hauhitaji mlango. Ni kama Yesu Kristo alipokuwa anakuja anakuta alipokuwa ameshafufuka amevaa mwili wa utukufu. Alikuja akakuta milango imefungwa, hakugonga hodi, aliingia tu akakuta yuko pamoja nao. Kwenye Yohana 19 siku ya kwanza ya juma alipokuwa amesha valishwa mwili wa utukufu, ule wa njaa na kiu ulikuwa umekufa, umebadilishwa kwa ndicho tunachoambiwa leo. Si kama mnaelewa haya. Sio mepesi sana, lakini sio magumu pia. Wewe mtu yote aliyemwamini Bwana Yesu Kristo vitu hivi anavielewa kwa wepesi sana. Hivi tunavyowaambia unaweza kukuta mtu amesoma miaka 15, amesoma theolojia miaka 10, sijui 7, sijui 5, amesoma sijui falsafa, amesoma na vitu vingine na kujitolea na nini na nini, lakini vinampita juu ya kichwa. Mtu ambaye neno la Mungu anasema mmeokolewa, yeye anasema hakuna wokovu. Huyo mtu alimuelewa kwa alisoma akaelewa. Mtu ambaye Mungu alimwambia kwamba msimite mtu baba duniani, wao akasema tunaye baba anaitwa mtakatifu tena wa duniani. Alafu anakuambia amesoma miaka 15 dini. Alielewa? Hapana. Hakuwahi kuelewa. Sicho neno la Mungu linachosema. Hem, tusogee mbele kidogo. Mstari wa 24. Anasema tunaona hizo roho na nini na nini, lakini zina nani? Zina mchungaji. Wewe nikwambie lazima muda wote penye mpangilio, mpango halisi lazima kuwepo na kiongozi. Ndani ya familia lazima kuwe kuna kiongozi. Sio kwamba kila mtu awe ndio ana dunia hii inasema kila mtu aji 50 kwa 50, mtoto atawale, mama atawale, baba atawale, kila mtu. Hapana, sio hivyo. Kuna utaratibu, kuna mtu ambaye Mungu anamuona huyu ndiye anayestahili kuwa kiongozi kwa faida na manufaa ya wote. Lakini mtu angalie Yesu Kristo ndio kiongozi hapa. Anasema mstari wa 20, na Yesu Kristo mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Baada anaendelea kuonyesha kwamba Habili alikuwa mtu wa agano la kale. Na damu yake ilimwagika ambayo haineni mema. Tuna agano jipya lenye damu inayonena mema, damu ya Yesu Kristo. Mstari wa 25 anasema angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa hawakuokoka wale waliomkataa yeye aliyewaonya juu ya nchi, zaidi sana hatutaokoka sisi tukijiepusha na yeye atuonyaye kutoka mbinguni. Anakuambia lile agano la kale lilikuwa la duniani. Kila kitu kilifanyika mlimani na nini. Anasema ila kwetu makao yake makuu ni mbinguni na kila kitu. Anasema kama lile peke yake watu waliokuwa wanafanya makosa walikuwa wanachoma moto, wanapigwa, wanafanya nini, wanahukumiwa. Anasema na hilo ni la duniani. Vipi hili la mbinguni? Kama lile lilikuwa linahudumiwa na damu za wanyama, vipi hili la damu ya Mungu ya Yesu Kristo? Anasema hili ni kubwa zaidi. Wewe mwambie ujumbe tunaopata kwenye mstari tunakuta kwamba agano jipya ni agano jepesi lakini lenye adhabu kubwa vile vile. Lenye adhabu kubwa. Lenye adhabu kubwa. Hivi ngoja tutoe mfano, ukiwa labda ni mwalimu ukawapa watoto jaribio.
Jaribio jepesi kabisa ambalo labda wako darasa la 7 ukawapa jaribio la darasa la 4. Wakafeli. Lakini au ukawa umewapa jaribio la form 2 wakafeli, lipi ambalo utawachapa? Hapa ambao wameshindwa jaribio gumu au ambapo wameshindwa jaribio jepesi? Waliposhindwa jaribio jepesi ndio. Agano Jipya linaleta adhabu kubwa kwa sababu ni jepesi kulihudumia na kuliishi. Ndicho anachosema. Anasema iwapo ili la kidunia dunia lililokuwa gumu, lilikuwa na wanyama na desturi zote zote, liliweza kuwahukumu watu na nini na nini. Je, vipi hili jepesi kulitenda? Madhara yake yatakuwa makubwa kiasi gani? Wewe kwambie Mungu ni Mungu mwema. Ni Mungu mwepesi, Mungu mwema. Na katuandalia wokovu, katufanyia kila kitu, lakini anasema ni kama yule mtu aliyeandaa karamu ya mwanae kwenye Mathayo 22. Anatuandalia karamu, anafanya nini, lakini watu wakikataa kwenda kwenye karamu anakasirika. Mungu wetu anatuletea wokovu, anafanya nini? Tusipo upokea na kuishi na kuutii na kufanyia kazi, Mungu anaghadhibika. Kwa sababu anaumia, kwa sababu hivi wewe kwambie ukiwa una watu labda ni familia yako, ukaenda jikoni ukahangaika ukapika ufanye ukafika chakula ukaweka mezani, ukasema karibuni mle, wakasema hatutaki kula. Utafurahi? Ah, utafurahi, utaumia sana. Mwingine anasema mimi nimeshakula, mwingine anasema sina. Yaani chakula kikadoda mpaka asubuhi. Unaweza ukachukia sana. Ndicho Yesu Kristo katuandalia agano jepesi jipya la uzima wa milele lililo jema. Anasema basi angalieni msimkatae huyo anayeandaa. Msikatae hili agano lake. Na nikwambieni, hebu tulipokee kwa moyo mkunjufu. Mstari wa 25, angalieni msimkatae yeye anenaye, maana ikiwa na kuendelea anasema kama agano la kale lenyewe lililokuwa lina ugumu kuliishi bado halikuwa jepesi, halikuja na hukumu. Je, vipi hili jepesi ambalo huna udhuru? Yesu anasema kama nisingekuwa nimekuja mwenyewe nikanena nao wangalikuwa na udhuru, lakini nimekuja nimekuongea wakatuchukia mimi na baba yangu. Haya masomo yanakutisha sana. Hana hayatishi. Ndiyo kweli ilivyo. Haya maneno nimeyachunguza kwa muda mrefu. Mstari wa 26 anasema ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule. Wakati wa mlimani sauti ya Mungu ilitetemesha nchi. Anasema ile hofu ilikuwa inatosha watu kumkaribia Mungu. Anasema kwa kweli huyu Mungu anayetenda miujiza na nguvu na moto na kukausha bahari tukapita, ilikuwa inatosha kabisa. Ilikuwa inatosha kuwafanya watu wamwamini waenende katika lile agano. Anasema hivyo vitu vifanyika. Sasa analinganisha hili la Yesu Kristo ambalo ni jepesi lakini lenye malipo makubwa. Anasema hivi mstari wa 20 na ambaye sauti yake ilitetemesha nchi wakati ule, lakini sasa ameahidi akisema mara moja tena nitatetemesha si nchi tu bali na mbingu pia. Anasema hili la agano la jipya liliishia kutetemesha nchi peke yake na watu wakaogopa. Anasema hili la pili litatetemesha na mbingu. Ni leo ni baadaye, sio leo, lakini wakati analifunga agano lake hapa duniani wakati alifunga hapa duniani tusome katika Petro wa pili, nimalizie sentence tulikuwa tunatafuta Petro wa pili. Ataitetemesha mbingu. Ni sehemu nyingi, lakini siwezi nikahubiri Biblia yote ndani ya siku moja. Nitakupeleka sehemu chache tu. Chache sana. Petro wa pili 3:10 anasema hivi. Petro wa pili 3:10 anasema hivi. Anasema lakini siku ya Bwana inakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Anasema kwamba hili tuna uhuru nalo, ni jepesi, halina hofu, lakini hiyo hofu na kutetemeka litakuja wakati ambapo kama tumwamini Yesu Kristo, hilo tetemeko litakuwa halitupati. Mungu atakuja kutetemesha tu kuwakumbusha watu kwamba mmekataa yaliyo mepesi, ngoja niwaletee yaliyo magumu. Amen.
Anasema hata katika Hagai, Agano la Kale kabisa. Sijui kama naweza nikaenda kwenye Hagai. Ngoja nione kama naweza nikaenda kwenye Hagai. Hagai 2, okay, usiende huko mimi nitakusomea. Kitabu cha Hagai kwenye wale manabii wadogo mwishoni mwa Agano la Kale linapokaribia kukutana na Agano Jipya. Kuna kitabu cha Hagai pale mlango wa pili, kitabu chenye sasa ni milango miwili. Hagai 2 baada ya Zefania pale kabla ya Zakaria kuna Hagai ana milango miwili ndiyo. Mlango wa pili mstari wa 6. Hagai 2:6 anasema hivi. Hagai 2:6 anasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu nami nitazitikisa hizo mbingu na nchi na hii nchi na bahari na nchi kavu. Huko tusoma kitabu cha Ufunuo tuliona kwamba haya matetemeko na matikiso yatakuwa mengi, yakigusa dunia, yakigusa na mbingu. Hagai anasema, Petro anasema, Isaya aliyasema mara nyingi sana tuliposoma kitabu cha Isaya, lakini tuna Ufunuo inasema sana lakini leo tunaona. Anasema mara moja tena, mara moja. Ni wakati gani Yesu Kristo atakuwa anashuka? Anasema atatikisa tena. Tusogee mbele. Tuko kwenye Ibrania, tuko kwenye 26. Mstari wa 27 anasema, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa kama vitu vilivyoumbwa, ili vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae. Mungu anasema atakapokuwa anaitetemesha mbingu na nchi, atakuwa yuko ni kama una pepeta. Unapepeta labda nafaka, unajaribu kutenganisha vile vibaya na vizuri. Mungu atakuja kama na shake, anatikisa tikisa vile vinavyostahili kudumu vidumu katika nchi mpya, mbingu mpya, na vile ambavyo vinaisha mwisho wake vikateketezwa. Nikwambie vitu ambavyo vitatakiwa kudumu ni roho yako. Ni neno la Mungu. Ni kanisa la ni Yerusalemu ya mbinguni, ni vile vitu vya uzima vinavyodumu hata uzima usio na mwisho. Ndio wokovu ukichunguza vizuri. Ndicho anachoongelea. Ndio wokovu. Wewe ngombe dini yako isipokuwa inakukumbusha kila itwapo leo. Sio lazima aliyesimama madhabahuni. Imani yako tu, tafakari yako neno la Mungu. Isipokuwa inakukumbusha kwamba wewe ni mtu ambaye upo kwa misheni ya uzima wa milele, itakuwa kama haikutendei haki hiyo dini. Itakuwa inakupotosha potosha. Inakusahaulisha ahadi kuu. Inakusahaulisha zile ahadi kuu na kubwa. Tusogee tena mstari wa 28. Anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Ambayo nimetoka kusema hizo habari. Wokovu, ufalme wa Yesu Kristo hudumu hata uzima wa milele hautetemeki. Itatetemeka miamba. Bahari zitakauka. Nyota za mbinguni zitatikisika, zitadondoka chini kama mtini unaopukutisha majani na maua na matunda yasiyokomaa. Hivyo vyote vitakuwa ni kama unaondosha takataka ili kusudi ubakize vitu vinavyodumu hata milele. Sasa angalia kitu kinachodumu hata milele anachokisema kimoja hapa. Anasema basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Anakuambia hivi, kwa sababu tuna hizo ahadi. So tuna vitu hivyo vikubwa. Tuna uzima huu wa milele ambao wala hatununui kwa pesa. Leo hii watu wa Ukristo wao unanunuliwa kwa pesa. Lazima akae analipalipa kitu fulani ili kusudi ajidanganye kwamba yuko anahudumu. Ni kujidanganya. Anasema kwa sababu tunapewa hivyo vitu na sisi tunachotakiwa kuweza kufanya kumrudishia Mungu ni nini? Ni ibada njema. Ni utii. Ni usikivu.
Ni malezi, ni watoto, ni kulea watoto vizuri wakamwendea Kristo. Ni ndoa zenye upendo. Ni watu wanaoishi kwa kupendana na kucheka pamoja. Hivi ngoja nikuulize, unapokaa na mtu, unapokaa na watu au uko na mwenzao, hamna muda hata wa kucheka na kufurahi. Mnakuwa mna hiyo dunia, yani hizo siku zinapita kwa hasara kiasi gani unavyoona? Kuna msemo huko duniani unasema kucheka kunaongeza siku za kuishi, si ndio? Unakuta hamna cha kucheka, hamna matani, mko tu mnapishana tu. Hasara gani? Ya nini? Hizo ndizo ibada. Ibada safi yenye kumpendeza Mungu. Ndio sababu Kristo anasema iwapo una sadaka yako, umeenda kwa Mungu, ukafika madhabahuni unataka kwenda kuitoa, au ukafika kanisani unataka kuitoa, ukakumbuka kwamba kuna watu ambao hamko vizuri, mmepishana Kiswahili, mmegombana. Anasema iache hiyo sadaka hapo. Nenda kwanza mkapatane. Hiyo ndio ibada nzuri. Usiwahi na ibada ya pesa na dhabihu wa vyovyote vile, wakati ibada ya mioyo iliyotakata ya urafiki na upendo na kusikilizana na kuheshimiana na kutabasamu. Kabla ya hiyo ya madhabahuni nenda kafanye hii nyingine. Ndicho anachosema. Anasema basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutikiswa, kutetemeshwa, na tuwe na neema. Neema ni nini? Neema ni kuwafanyia watu mema ambayo actually walikuwa hawastahili moja kwa moja. Anakuwa ni mtu hajakutendea wema, hajakufanyia wala hujasikia. Yaani unakuta tu ni mtu tu yupo lakini unamtendea neema. Na nani ameelewa maneno? Anasema ibada yenu ndiyo yetu ni neema hizo. Maisha ya neema. Ili jina watu wanapenda kuliita, kuna ilifika sehemu fulani ukisema neema unahitaji utaje jina la pili ili kusudi ujue ni neema wa wapi. Kwa nini? Kwa sababu lina maana nzuri. Kwa Kiingereza inaitwa grace.
Yes.
Si ndio? Maisha yana, kwa nini tunatafuta maneno mazuri? Hapa si kuna grace pia eh? Naona ni jina jingi sana yupo. Sawa. Tunatafuta maneno mazuri basi tuyaishi. Tuyaishi. Wewe ngambie. Biblia inasema heri wenye rehema maana hawa watapata rehema. Maana neema na rehema ni vitu vinakaribiana. Neema, rehema ni mkubwa wake neema, lakini ni msingi mmoja. Anasema na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Ibada zetu, maisha yetu yasipokuwa na neema, yasipokuwa na rehema na vitu vingine vinavyokuja na hivyo. Pole, unyenyekevu, huruma, vitu kama hivyo. Ibada zetu hazimpendezi Mungu. Mnaweza mkawa na maibada makubwa, watu kwenye ibada wakaanguka watu hata 1000. Wameanguka sijui roho ameonekana sijui vitu gani, wakapigwa ngara, wakafanya nini, wakashinda pale, wanaingia saa 12 kwenye ibada zao, wanaondoka saa 2 jioni. Bado hujampendeza Mungu hata kidogo. Kwanza hapo unakuta ni Freemason anahudumu. Huko ni kwingine, ni habari nyingine sio ya leo. Anasema na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kupendeza. Naomba nisisitize hiyo sehemu ndugu yangu. Anaweza kanisikia vizuri. Tujitahidi kuwa na maisha ya neema na rehema, hizo ndizo ibada zinazompendeza. Sehemu nyingine anasema itoeni mioyo yenu iwe dhabihu iliyo hai, iliyo safi, ndio ibada ya kumpendeza Mungu. Rumi 12:1. Kimaanisha nini? Ibada njema iko hapa. Kwenye mioyo yetu. Haiko mifukoni. Makanisa asilimia labda zitafika 99.999 na kadhalika, ibada njema iko mfukoni. Iko kwenye kibubu kule. Hiyo ndio ibada yao. Mungu wao. Lakini sivyo ilivyo. Ibada njema iko moyoni.
Ibada njema iko moyoni. Wewe ulize Petro alikuwa mtu mkubwa kwa Kristo, alikuwa sio mtu mkubwa. Alikuwa mkubwa, si ndio? Na kina Yohana, si ndio? Nasema yote tuliona walifika pale kwa pesa nyingi walizomtolea. Elimu yenyewe walikuwa hawana. Walimpa moyo na mwili. Hiyo ndio ilikuwa ibada yao iliyompendeza Kristo. Lakini makanisa yatakwambia ibada zao ni pesa zao. Ni michango. Ni mavuno. Kuna siku ya kwenda na vikapu na nini. Vingine naamini hata hawavilagi. Ni kuwanyonya tu. Anaenda anavichukua anavikusanya anavitupa huko. Unaweza kukuta watu kama mikoa ya ndizi kule unaweza kukuta ameleta ndizi hata 200. Hao mapadri wako 7. Hizo ndizi 200 wanaenda tu wanalisha nguruwe huko basi. Mradi tu umewadanganya unavyotaka. Mungu anataka tutoe vitu vyetu tuwape watu kwenye uhitaji wote. Lakini vile vile anasema yeye anayemtolea tajiri anapata hasara. Huyo unayekuwa unampa anakuwa na wewe na yeye nani anakuwa tajiri mara 10? Huyo anayepokea, si ndio? Unapata hasara mara 10 vile vile. Kwani vile vitu akivikusanya wanavipeleka kwa maskini? Hamna. Haipo. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali, yeye ampaye tajiri hupata hasara. Unakuwa umepoteza. Mstari wa 29 na wa kufunga anasema hivi. Mstari wa 28 nilikuwa sijamaliza, anasema tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho. Unaona hivi anarudia humo humo. Neema tumeongelea sana unyenyekevu. Kutokujikuza. Kuwa mwepesi. Hivi ulishawahi kuona mimi kuna watu wengine nikitaka kuongea nao kwenye simu najiuliza mara mbili mbili, unapiga unaomba hata asipokee. Anaanza mnaongea kama mnagombana. Hawezi hata katulia mkasikilizana. Hana unyenyekevu. Na kicho. Kicho ni nini? Ni hofu ya Mungu. Wakati mwingine hata hofu ya wanadamu. Kuna watu wa kuwapa heshima na hofu yao. Kuna mtu mwingine unamuuliza ni mtoto tu unaniuliza ninakujibu bila chochote. Bila hofu, bila nini. Unasema wenye kuhitaji ustahili hofu, of course hofu kubwa kabisa ni kwa Mungu. Watu wanakuambia Mungu hatakiwi kufanyiwa hofu. Mungu hatakiwi kufanyiwa hofu, hofu mbaya. Lakini tutakiwa tuwe na hofu au kwa lugha ya Kiswahili ya Biblia inaitwa kicho cha Mungu, kumcha Mungu, kumhofu Mungu. Na mstari wa mwisho anasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Watu wataka kusikia habari kama Yesu ni kama kakiche, ni kama kamdoli. Hivi yule Yesu wa mdoli yule wa makanisani yule wanaenda wanaabudu kamdoli walikotengeneza kanakuwa kamzungu mzungu fulani. Katoto kamzungu kale. Unakuta kana tunywele na nini na nini, wanafika pale mara tumeshika maji kale kana moto unao kula. Kale kenyewe hakana hakijitamu. Lakini Mungu aliye hai, Kristo aliye hai, Yohana alipokutana naye kwenye kisima cha Patmo, macho yake tu peke yake yalimuogopesha. Alikuwa miali ya moto mikali na miguu yake anasema ilikuwa ni kama shaba. Mungu wetu ni Mungu ni moto ulao. Paulo anasema mnataka nije na kiboko au na moyo wa upole? Kwa Mungu tukienda tutamkuta mpole. Mungu anatupa chochote. Anasema kwa watakatifu hujionyesha mtakatifu na kwa wakorofi hujionyesha mkaidi. Mungu ana sura zote. Kwa tuende kwa Mungu kwa hofu na kichwa na kutetemeka ili kusudi atuwe mwepesi. Ndicho anachosema. Basi tutakuwa Mungu wetu ni moto ulao. Naweza kuwakumbusha tu tulipokuwa tunasoma mlango wa 10 mstari ule wa sikumbuki ni mstari wa ngapi. Aliposema aliongelea habari za Mungu mkali. Moto ulao. Anasema ni jambo la kutisha kuangukia katika mikono ya Mungu aliye hai. Tuliona kwenye mlango wa 10 wa kitabu cha Waebrania. Basi tutakuwa tunaisha hapa. Mungu awabariki. Ni katika Jina la Yesu Kristo tumenena haya na kuyaomba na kuyaamini. Na mimi nakupokea yote. Amina.